Tanzania. Rais John Pombe Magufuli katika ziara yake mjini Mbeya apeana siku 10 Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia ipate thibitisho. Kenya. Rais Uhuru Kenyatta kuteua kamanda wa jeshi la Kenya. Kongo. Rais Felix anatarajiwa kuunda serikali mpya baada ya ushindi wa uchaguzi wa urais. Rwanda. Katika uzinduzi rasmi wa ripoti ya sera ya chakula cha dunia ya mwaka 2019 mjini Kigali, Waziri Mkuu Edward anaomba serikali iongeze fedha za kilimo nchini. Kongo. Wizara ya Afya ya Kongo inatangaza vifo kutokana na maradhi ya Ebola kufikia 1000.
Zimbabwe. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa anakuwa na imani zaidi kwa gavana wa Benki Kuu John Nagodia. Gambia. Rais wa Gambia Adama Barrow anaonyesha huzuni yake juu ya kifo cha mmoja wa viongozi wa walinzi wa amani wa ECOWAS nchini Gambia. Senegal. Bunge la Senegal linapitisha rasmi sheria ya kufuta cheo cha waziri wa kwanza. Kongo. Wizara ya Afya nchini Kongo inatangaza kifo cha watu zaidi ya 1000 kwa sababu ya janga la Ebola kaskazini mashariki mwa Kongo. Uturuki. Rais wa Kituruki Erdogan anathibitisha uamuzi wa Uturuki na shirika la Anatolia kuendelea na utoaji wa hali halisi ya ugaidi na udhalimu wa Israeli huko Gaza na maeneo yote ya Palestina duniani.
Tanzania. Kadhi Mkuu wa Tanzania Bara Sheikh Abdallah Mnyai atangaza mfungo wa Ramadhan kuanza kesho. Tanzania. Mitihani ya kidato cha sita kuanza siku ya leo. Kenya. Makampuni ya Uingereza kugharamia miradi ya Kenya. Uganda. Serikali ya Uganda ina mpango wa kukusanya wakulima. Kongo. Rais Felix Tshisekedi ameshutumu mashtaka ya Mei mwaka 2016 mahakamani dhidi ya kiongozi wa zamani wa Moise Katumbi wa jimbo tajiri la Katanga. Mji wa Mbeya wafungua soko la pili la madini ya dhahabu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM yatenga bilioni 1 kwa ajili ya utafiti. EACC imeanza kumchunguza Gavana Sonko na mwenzake Waititu. Rais Museveni afungua makampuni 10 katika mji wa Jinja na Buikwe. Wafanyabiashara wa Rwanda waona fursa katika soko la Uchina. Kongo. Mkurugenzi wa idara ya Afrika ya Kati katika idara ya serikali ya Marekani anathibitisha msaada wa Marekani kwa ajili ya ujenzi wa hali ya Paulo kusini mwa Kongo. Kenya. Umoja wa Mataifa unaashiria makubaliano juu ya mafanikio ya kiuchumi nchini Kenya. Kenya. KCB inaangalia kununua mabenki nchini Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tanzania. Ili kuvutia watalii nchini, Tanzania kuanzisha usafiri wa angani katika mlima wa Kilimanjaro. Uganda. Uganda huboresha maeneo ya utalii nchini ili kuvutia watalii wa Kichina. Tanzania. Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa SADC. Serikali ya Tanzania inafafanua uhaba wa watumishi wa afya. Demokrasia ya Kongo.
Msemaji rasmi wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa kwa marejesho ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anashutumu shambulio jipya katika kanda la Potobo ambalo linakabiliwa na janga la Ebola. Rwanda. Rais Paul Kagame anahimiza viongozi kutoa huduma muhimu kwa wananchi. Utoaji wa leseni kwa vitalu vya mafuta huanza.